Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wote meza kuu. Mara nyingi ni mtihani kuzungumza baada ya Zuchu kutoka jukwaani. Kwa hiyo basi naamini nitamudu. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru sana kwa kupata heshima hii ya kuzungumza mbele yako na mbele ya wanakasulu. Na furaha sana kuja Kasulu nikiongozana nawe kiongozi wangu. Bahati nzuri mji huu mimi na historia nao. Nimeishi hapa nikiwa na miaka 4 na 3. Mzee wangu, wengine wananifahamu hapa, mzee wangu alikuwa mkuu wa wilaya hapa mwaka 77 na 78. Lakini pia nimeanza kazi na kuhama nyumbani kwa mara ya kwanza nikiwa Kasulu hapa. Nilikuwa nafanya kazi kwenye makambi ya wakimbizi wakati huo kijana, kwa hiyo harakati zangu za ujana mwingi nazifanya Kasulu hapa. Kwa nashukuru sana kurudi Kasulu. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mawili makubwa. Leo ni siku ya kihistoria kwa hapa Kasulu na kwa mkoa wa Kigoma. Muda mchache uliopita umezima majenereta yaliyokuwa yanazalisha umeme katika wilaya ya Kasulu, lakini pia kama ishara kwa mkoa mzima wa Kigoma. Kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, mkoa wa Kigoma sasa unapata umeme katika mfumo wa gridi ya taifa. Imekuwa ni ndoto ya Watanzania na ndoto ya Wanakigoma tangu uhuru kwamba waunganishwe na gridi ya taifa ili waweze kupata manufaa ya umeme wa uhakika. Mheshimiwa Rais, ulipotuteua mwaka jana wakati kuna changamoto za umeme na tukaja huku Kigoma kuzifuatilia, ulituelekeza kwamba ndani ya mwaka mmoja umeme wa gridi uwe umefika Kigoma. Haukutoa maelekezo tu, bali ulitoa pesa za kuwezesha jambo hilo. Kwa leo ni siku ya furaha na ya kihistoria kwamba umeme wa gridi umefika Kigoma. Hizi taa zinazowaka na hivi vipaza sauti tunavyoongea navyo vinatumia umeme unaozalishwa Mtera kule Dodoma na Iringa. Umesafiri njia ndefu na kufika hapa. Ni umeme wa uhakika na wa nafuu. Mheshimiwa Rais, kwa kuleta umeme wa gridi Kigoma, maana yake ni uhakika wa maendeleo ya watu wa Kasulu na Kigoma. Zile changamoto za kukatika kwa umeme hazitakuwepo tena. Changamoto za umeme mdogo usiotosheleza hazitakuwepo tena. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Kigoma sasa hivi unatumia megawati 14, lakini umeme huu wa gridi uliokuja ni wa megawati 20. Kwa hiyo maendeleo ya viwanda na ujasiriamali na shughuli za maendeleo zitaongezeka na kupanuka na kushamiri. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza ndoto hiyo ya muda mrefu ya Watanzania na Wanakigoma. Pia tunaokoa gharama uendeshaji wa majenereta, Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wa Kigoma kwa mwaka mzima ilikuwa ni bilioni 52, wakati mapato yalikuwa ni bilioni 14 peke yake. Kwa maana serikali ilikuwa inatoa ruzuku, inatumia fedha nyingi kuwaletea umeme wana Kigoma kuliko inachopata. Hapa Kasulu peke yake kuzalisha umeme kwa yale jenereta kwa mwaka ilikuwa ni shilingi bilioni 14, lakini tulikuwa tunapata bilioni 4 tu peke yake. Ilikuwa ni bilioni 10 za ziada serikali inatumia kuleta umeme hapa Kasulu na Buhigwe. Sasa hivi kutakuwa na nafuu na shirika letu litaweza kutumia zile fedha ambazo litakuwa zimepona kwenye kusambaza umeme katika maeneo mengi zaidi. Mheshimiwa Rais, hii ya gridi tumeanza tu, tutaleta umeme mkubwa zaidi kuliko huu tuliouleta kwa mahitaji ya siku zijazo ya mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Rais, dada yangu Mheshimiwa Ndalichako amezungumzia umeme katika mji huu wa Kasulu. Ni kweli kwamba baadhi ya mitaa hapa haina umeme, na nataka nimhakikishie kwamba tutaanza na mitaa 24 mwaka huu na tumetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Rais, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Ndalichako, hivi tunavyozungumza tunachagua mkandarasi wa kupeleka umeme kwenye mitaa 24 ya mji huu kwa bilioni 7. Mwakani tutaongeza zaidi Mpaka inafika 2025, naomba nimhakikishie na niwahakikishie viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa Kigoma na Kasulu, umeme haitakuwa sababu ya Mheshimiwa Ndalichako wala Chama cha Mapinduzi kutochaguliwa. Sisi tutahakikisha hivyo, na mimi ni mtoto wa CCM, siwezi kukubali chama changu kishindwe uchaguzi au kipate changamoto kwa sekta ninayoisimamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hiyo ni uhakika nampa Mheshimiwa Ndalichako na wana Kigoma. Kigoma oye! Kasulu oye! Mheshimiwa Rais oye! CCM oye! Ndalichako oye! Mimi hapa oye! Asanteni sana.
Makamba oye! Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata sasa ni Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kasulu oye! Kasulu, Kasulu oye! Samia oye! Mheshimiwa Rais, na mambo matatu tu ya kusema na nitafanya haraka haraka. Kwanza, naomba nikushukuru sana. Leo umezindua matumizi ya majengo mapya ya chuo cha walimu cha Kabanga. Chuo kinaweza kuchukua wanafunzi 800. Mabweni pale anaweza akachukua wanafunzi 400. Wana Kasulu mlioko hapa, mna uwezo wa kutuma watoto wenu kwenda kusoma pale kama hawezi kupata.